Mimi hapa nilipo nimesimama na Mheshimiwa Rais.
Pamoja na kwamba hajui kama Donge kuna mkoba, lakini mimi najua kama Zanzibar kuna rais makini Hussein Mwinyi.
Sasa Mheshimiwa, si tumtegemee kumuona sana, tutegemee kusema naye sana,
Kwa sababu matatizo mengi Mheshimiwa Rais atapata kuyasikia.
Hata mimi nikikaa na simu yangu sasa chumbani, nipo peke yangu, nimejifungia milango, mimi nitasema na Mheshimiwa Rais.
Sina umri mkubwa, lakini kwa umri nilionao tangia nizaliwe naweza kusema sijawahi kupata kusikia rais akasema anataka kuzungumza na mwananchi kama mimi.
Na hii haitaki tochi.
Mtazamaji, natumai mzima wa afya. Basi nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha SNR. Jina langu ni Ishra Seif na kukaribisha uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, lengo la kipindi hiki ni kuonyesha utatuzi wa changamoto za wananchi zinazowasilishwa kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, ambapo kwa wiki hii kitengo cha Sema na Rais kimeweka kambi katika wilaya ya Kaskazini B ndani ya shehia 4, ambapo lengo la kuweka kambi hiyo ni utoaji wa matumizi sahihi ya mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Baadhi ya wananchi walipata fursa ya kupata elimu hiyo, na hapa tuwasikilize mara baada ya kupata elimu ya mfumo wa matumizi sahihi ya SNR.
Nilikuwa nikisikia tu kwamba kuna Sema na Rais, lakini nilikuwa sijui hii Sema na Rais unaanzaje na mafunzo na maoni, yani matatizo yako unaweza ukayapeleka vipi. Nimepata kufahamu jinsi gani naweza nikawasilisha matatizo yangu au kama maoni yangu, pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimepata kujua njia tofauti za kupeleka hayo matatizo. Kwa mfano, mwanzo tuliambiwa tunaweza kuwasilisha malalamiko kwa njia ya tovuti. Vile vile tunaweza kuwasilisha malalamiko kwa njia ya simu, unaweza ukapiga simu mwenyewe. Kwa kweli nimefurahi na nimefanikiwa, na nawashauri wananchi wenzangu zidi wa hii shehia yetu ya Kidanzini kuwasilisha matatizo yao pale ambapo wanahisi amewakabili ili wapate kutatuliwa zile kero zao. Na vile vile nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu katika hao marais waliopita ilikuwa hili swala la Sema na Rais halipo na hatujawahi kulisikia, lakini baada ya kuja yeye mheshimiwa tunaona hili swala limejitokeza na wananchi wanapata kupeleka matatizo yao na mengine yanatatuliwa. Mfano mzuri, kuna siku mimi nilikaa nikaangalia TV, nilikuwa naangalia TV nikaona hasa, yani niliona baadhi ya watu wametoa malalamiko yao na yamefanyiwa kazi. Kifupi ni hatua nzuri tuliofikia mpaka sasa hivi. Kwa wale ambao wamefika hapa, ushauri wangu ni kwamba haya mafunzo tuliyoyapata na vile vizuri kwamba tumepewa hadi hivi vipeperushi, ni kufikisha ujumbe kwa wale wenzetu ambao waliokuwa hapo hapa.
Mimi ni mmoja ambaye nilikuwa bado nipo katika hali ya ukiza, sijafahamu vipi nitasema na Mheshimiwa Rais, na hii taasisi ni kweli ilikuwa inafanya kazi, tunaona kwenye TV ZBC, lakini sisi tunasema wenzetu wanapata vipi mpaka kufikia kusema na Mheshimiwa Rais. Lakini baada leo kupita mafunzo, kwa kweli mimi ni mmoja ambaye najisikia faraja na kujiona kama leo nimezaliwa upya ndani ya shehia hii ya Kidanzini, na kusema sasa tayari mimi hapa nilipo nimesimama na Mheshimiwa Rais. Na kwa kweli sasa hivi mtu yoyote ambaye atakuwa na shida na rais nitaweza kumsaidia vipi atampata Mheshimiwa Rais. Najua Mheshimiwa Rais ana majukumu ni mengi. Hawezi Mheshimiwa Rais sasa hivi akatoka akanifuata mimi kuwa nina shida gani aje nisikilize. Lakini tayari yeye ndani ya majukumu yote ambayo alionayo ana wasaidizi wake ambao ameweka mfumo wa Sema na Rais, na kwa kweli tutautumia na utatusaidia katika hali nyingi. Kwa sababu naweza kusema hili moja, katika kupita kwake katika kampeni yake Mheshimiwa Rais kwa kweli alisema kitu, tegemeeni mimi kuniona sana. Mimi nikasema ta waheshimiwa wote kweli wanapita, nasema a, huyu bwana hatumuoni.
Lakini kwa kweli mimi naweza kusema nathibitisha kweli sasa mheshimiwa, si tumtegemee kumuona sana, tutegemee kusema naye sana. Hata mimi nikikaa na simu yangu sasa chumbani, nipo peke yangu, nimejifungia milango, mimi nitasema na Mheshimiwa Rais, naweza kuwasilisha shida zangu nyingi, kwa sababu sisi wananchi tumezoea mambo yetu kuwapeleka katika sehemu ambayo si sahihi. Naweza nikasema baada ya kupita mafunzo haya, nashukuru sana kuwa mmekuja kututoa kizani sisi wanashehia Kidanzini, na maendeleo makubwa ambayo yanakuja sasa na changamoto, kwa sababu kwenye maendeleo kwa kweli hapakosi changamoto, na changamoto ili uipate manake na maendeleo yake uyapate, basi upate changamoto ndipo maendeleo yapite. Lakini sasa maendeleo haya ambayo yanakuja ndani ya shehia yetu ya Kidanzini na changamoto ambazo zinapita sasa, tunaweza tukasema ndani ya shehia ya Kidanzini tumepata mfumbuzi. Hata mimi sasa hivi natamani manake ifike wakati niwe na tatizo, manake sasa hivi tatizo sasa hivi inabidi nilitafute ili linikute, kwa sababu sasa wakati ambao uliowepo sio kuwa na matatizo tena. Mfumo tunamwambia Mheshimiwa Rais aendelee nao na aendelee, ambaye hapo baadaye manake ikifike 2030 atapoamua kukabidhi kijiti pia awe na mfumo ambao anamwambia atakaye mkabidhi kijiti basi aendelee ni mfumo ambao mmoja ni mzuri wanajamii kutusaidia katika masuala yetu na shida zetu kubwa tulizonazo.
Tunabudi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka mfumo huu wa Sema na Rais kwa kututatulia changamoto zetu wananchi na kuzitatua. Sisi kama wananchi huu mfumo utatusaidia sana kwa sababu matatizo mengi Mheshimiwa Rais atapata kuyasikia na kuwatafutia utatuzi. Tofauti na zamani ilikuwa hapo huu mfumo. Mimi namwambia alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ampe moyo na tunamwahidi mitano tena kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Tunashukuru changamoto zetu zote pa kuzipeleka sasa tunapajua na shida zetu vipi zitatatuliwa. Hilo tunashukuru, tunampa pongezi Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nikisikia tu watu wanasema na kwenye vipindi vya redio nasikia, kwenye TV tunaona vipindi vya Sema na Rais, lakini hapa petu sisi ilikuwa bado hatujawahi kukutana nao. Mie sina la kumwambia ila zaidi ya shukrani. Tunamshukuru sana kwa mfumo aliotuwekea saa hizi.
Nishukuru hii afisi ya Rais ya mfumo huu wa Sema na Rais kuja kutupa haya mafunzo na tumeyapokea vizuri. Kwa kweli yametuamsha na yametuelekeza vizuri katika namna ya kupeleka malalamiko, maoni au mapendekezo yetu kupitia mfumo huu wa Sema na Rais. Kwa hiyo tunayachukua mafunzo haya na tutayafanyia kazi pale ambapo lipo tatizo, basi kama vile tulivyoelekezwa, yale matatizo ambayo yanastahiki kupelekwa katika huu mfumo, basi tutayapeleka katika huu mfumo. Na wale wenzetu ambao hawakuwepo katika haya mafunzo leo, tutajitahidi tukae nao katika mitaa yetu, tuwaelekeze namna ya kupeleka malalamiko au maoni kupitia mfumo huu wa Sema na Rais. Sisi tuliokuwepo hapa tumefahamu na tunashukuru sana na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukianzisha kitengo hichi. Kwa kweli watu walikuwa na wengine mpaka sasa hivi bado wanayo malalamiko, lakini hawajui namna ya kuyafikisha katika taasisi zinazohusika yakachukuliwa hatua kwa haraka. Kwa hivyo kwa mafunzo haya tuliyoyapata leo, tutajitahidi tuzidi kuhamasishana na kuelimishana, tuutumie huu mfumo ambao Mheshimiwa Rais ameuasisi ili tuweze kutatua matatizo yetu kwa haraka sana.
Kwanza nianze na kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa namna ambavyo alivyokuwa yuko karibu sana na wananchi, na hii haitaki tochi. Yuko karibu na wananchi kwa sababu ameleta ofisi yake kuja kuelekeza watu namna gani waweze kuwasiliana kwa utaratibu. Kwa kitendo hiki tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama hilo halitoshi, mie kama mwananchi wa shehia hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nyinyi wenyewe mashuhuda, mnaliona jengo pale la ghorofa ambalo yeye amelileta Donge hii. Kwa kweli kwa Mheshimiwa Rais kwetu Donge hana deni. Ni mambo mazuri ambayo ameyafanya. Ukiangalia hospitali ile pale unaiona ya mama na mtoto, ukiangalia jengo hili hapa ambalo wamejenga wenyewe wananchi wa Donge, juzi juzi tu ameahidi kuleta milioni 40 kwa kuweka ground floor kwa lile ambalo nani la, namba 3. Sasa tunamshukuru sana Rais, lakini niseme tu kwamba Elimu ambayo tuliyopewa tutakwenda kutoa tuwape wale wenzetu ambao waliokuwa hapa leo hii hawapo, lakini na sisi tutaifanyia kazi kwa kusema na rais, ili tuweze yale matatizo yetu makubwa tuweze kuyatatua. Lakini kwa upande wa wananchi wenzangu, niwaambie tu kwamba walimu wetu waliokuja kutupa taaluma wamenyoosha mambo sawa kwa yale mambo yote ambayo yaliyokwisha kutolewa hukumu na mahakama, hatupasi kuyazungumza. Lakini pia zile changamoto zetu wenyewe kwa wenyewe, tumegombana kwa jambo ambalo la watu mtaani, si jambo ambalo la kuzungumza kusema na rais. Lakini hata kama sina posho, basi sipaswi kulipeleka Sema na Rais. Napaswa kuyapeleka yale yote ambayo mimi nimefanyiwa, ilhali ya kwamba kwa utaratibu wa sheria si sahihi. Nimeunga mkono sana hili na nitalichukua kuelimisha wenzangu, na mimi sasa nitakuwa mwalimu. Mimi binafsi na jamii ya shehia ya Donge Pwani tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuunda hichi kitengo cha Sema na Rais. Na namwambia Mheshimiwa Rais, una watu katika kitengo hiki, kwa leo moja tu ambayo nimewaona, una watu ambao wanakusemea vizuri, wanakusemea vizuri kwa kitengo hichi, leo moja tu ambapo nimeona. Nawashukuru sana, nampa dole Mheshimiwa Rais mitano tena.
Mimi sina umri mkubwa, lakini kwa umri nilionao tangia nizaliwe naweza kusema sijawahi kupata kusikia rais akasema anataka kuzungumza na mwananchi kama mimi. Hili ni jambo adhimu sana, ni jambo ambalo si rahisi kupatikana. Pamoja na kwamba wamepita viongozi wengi, lakini masuala haya hatukuyapata. Mimi nachukua fursa ya kumshukuru tena Mheshimiwa Mwinyi kwa kuweza kutambua uwepo wa wananchi wake. Pamoja na kwamba hajui kama Donge kuna mkoba, lakini mimi najua kama Zanzibar kuna rais makini Hussein Mwinyi. Pamoja na hayo, pia naweza kuchukua fursa hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa fursa hii adhimu kwa wananchi wote wa Zanzibar wa kuweza kutoa mamlaka ya kuweza kuzungumza naye yeye mwenyewe kama yeye, kitu ambacho si rahisi kupatikana. Mimi sina budi kufanya hivyo, na natoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa kamati ya Sema na Rais ambao umetufikia leo katika shehia yetu ya Donge Pwani. Kwa kumalizia, niseme sana asante sana Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa fursa na taaluma hii ambayo aliyotuletea sisi wananchi wake ya kuweza kuzungumza na yeye moja kwa moja.
Tumefurahi sana kuja katika sheria yetu, kuja kutupa mafunzo, na tulikuwa tunaitafuta hiyo fursa sasa ya Sema na Rais, lakini tulikuwa hatujui tufanye mbinu gani mpaka tuipate fursa. Maana tulikuwa tunasikia kuna namba zake za simu zinapatikana, unazungumza naye, lakini tulikuwa hatujui tupite wapi au tufanye neno gani mpaka tupate hizo namba za simu za kuongea naye. Kwa hiyo nimefurahi sana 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 kwa ujio wenu, mkatupa mwelekezo, na sio kwangu mimi mwenyewe peke yangu tu, na wenzetu wote, japo wengine hawakuja, itakuwa taarifa hakuipata, lakini tutakwenda kuambia wenzetu na vipeperushi tulivyochukua tutaenda kuwapelekea ili wazidi kuhamasishana na wao, ili tuzungumze na rais, tuseme changamoto zetu tulizokuwepo nazo. Tumefurahi sana sana, asanteni. Changamoto zetu tulikuwa tunaziwasilisha kwa masheha. Tukitoka kwa masheha tunapeleka kwa mkuu wa wilaya. Tukitoka kwa mkuu wa wilaya tunapeleka kwa mkuu wa mkoa. Ndio tulikuwa tunataka hizo namba za Sema na Rais. Maana tulikuwa tunasema siku inatokea mkutano, kama itakuwa rais yupo na yeye, basi twende tukasimame ili tumweleze zile changamoto zetu.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani SNR, Sema na Rais Mwinyi. Lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49 na kitengo cha Sema na Rais kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Mtazamaji, na sasa twende tukawasikilize masheha na wawakilishi wa masheha wao wana yepi ya kusema mara baada ya kupatiwa elimu ndani ya shehia zao.
Kwa kweli leo tumepokea mafunzo ya Sema na Rais. Tulikuweko wana shehia na wananchi wote walikuweko. Sasa mafunzo kwa kweli tumeyapata vizuri, kwa sababu tulikuwa tunasikia tu Sema na Rais, Sema na Rais, lakini mfumo sahihi wa kuitumia Sema na Rais tulikuwa bado hatujauelewa. Lakini kwa fursa hii niwaombe wananchi wa shehia ya Kidanzini, hii ni fursa adhimu kwetu ili kusema pamoja na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tuitumie fursa hii kwa kina, kwa sababu kuna mambo mengi sasa hivi tuko na katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa kupata fursa hii katika maendeleo, kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Niseme hii ni fursa sahihi aliyoiamua Mheshimiwa Rais ili kuwa karibu na wananchi wake pale katika kufanya maendeleo, ikitokezea changamoto yoyote ile, ili tuzungumze naye ili hizi changamoto ndogo ndogo. Huwezi kufanya maendeleo, panapo kufanya maendeleo yoyote yale lazima uharibu au ukate mti ili ujenge. Sasa kwa fursa hii nisisitize zaidi wananchi wangu, ni fursa ya kuitumia sasa hivi ili tuzidi kufanikisha masuala yetu ya maendeleo ndani ya sheria yetu.
Kwanza kabisa nashukuru kitengo hichi cha Sema na Rais kwa Mheshimiwa Rais kwa makusudi kukianzisha, na nawapongeza kwa kuja katika shehia yangu kutoa elimu kuhusiana na suala hili la Sema na Rais, kwani katika shehia yangu wananchi wana mengi kabisa ambayo yanahusiana na kitengo hichi. Kwa hiyo mimi binafsi nimefarajika na nawapongeza wananchi wangu kwa kutoa yale waliokuwa nayo katika moyoni mwao kuhusiana na suala hili. Kutokana na mfumo huu wa Sema na Rais, kwa wananchi wangu hususan waliohudhuria katika mafunzo haya, kwamba wayachukue wayafanyie kazi na iwe wakatoe elimu kwa wenzao ambao hawajahudhuria katika kikao hichi hapa. Na isitoshe, kama kuna uwezekano wa hichi kitengo hichi kiteremshwe huku chini huku katika ngazi za wilaya pamoja na mikoa, ili kuwarahisishia wananchi waliokuwa mbali na taasisi hii.
Nashukuru Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa muono mzima aliyouona kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, kusikiliza changamoto au matatizo alionayo wananchi wake wapendwa, kwa ajili ya kwamba ili kwa kutafutiwa ufafanuzi na kuendeleza na maisha. Pia nishukuru ugeni huu uliokuja leo kwenye shehia yangu hii ya Donge Pwani kutoka Ikulu kuja kuwapa wananchi wangu elimu ya kujua namna ya mfumo mzima wa kuongea na Rais Mwinyi moja kwa moja kwa ajili ya kutatuliwa changamoto zao na kueleza changamoto zao walizonazo. Hii ni fursa nzuri. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili, kuzungumza na wananchi wake kwa ukamilifu, ana kwa ana, kwa ajili ya kwamba matatizo yao ayajue wananchi wake ili ajue vipi wa kuwasaidia. Tunashukuru sana kama shehia. Nitoe shukrani zangu za dhati kwamba Ugeni huu uliokuja hapa kutoa elimu kwa wananchi wangu kwamba nitazidi kuwasisitiza wananchi wangu waitumie hii huduma kwa ajili ya kutatuliwa matatizo yao na kusikilizwa changamoto zao na Mheshimiwa Rais.
Mimi kama mimi nilikuwa najiuliza nitapata wapi Sema na Rais, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, juzi kulikuwa kuna shoga yangu mmoja hivi kanipa namba za rais. Lakini sasa mimi mwenyewe nimekaa nikajiuliza, hizi namba sawa nimepewa, nitampataje na nitapita njia gani? Kwa hiyo leo nimeshukuru sana sana kwa kufika hapa, kwa kuja kutufahamisha ili Sema na Rais na kwa kutupa hizi namba zake ili tusipate usumbufu. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya shehia yangu, kwanza nikupongezeni kwa kuachia yenu kutufuata katika shehia yetu. Matarajio yangu nahisi tutafanikiwa katika mambo yetu yote yale, basi inshallah kwa uwezo wa Mungu yatatatuka tukijaliwa. Rais nampa hongera na pongezi nyingi sana, hasa hasa kwa juhudi na jitihada anazozifanya katika kipindi kidogo tu alichokaa, na inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie kila la heri pamoja na wafanyakazi wake.
Mtazamaji, ule wakati wa kipengele cha SNR mitandaoni umewadia. Ili kujua mengi na kipi kilichojiri ndani ya wiki hii, tumsikilize Adila Kasim. Karibu.
Asante.
Za siku, za mwezi, za wiki.
Salama. Nashukuru.
Watazamaji wanataka kusikia ndani ya SNR mitandaoni kwa siku ya leo, kipi kilichojiri?
Asante. Habari zenu ndugu watazamaji. Ndani ya kipengele chetu cha SNR mitandaoni wiki hii tuna mwenzetu anasema, asalamu alaikum, jina langu Khadija Saleh Ali, napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia rais mwenye upeo wa mbali, hekima, busara, imani kwa Wazanzibari kwa kutuletea maendeleo mjini na vijijini, kutujengea shule za kisasa, hospitali, maegesho ya barabara, kuwawezesha wajasiriamali, mkopo nafuu.
Ndio.
Kwa kweli mambo mengi hatuna cha kukulipa. Tunasema anatudai. Sisi wana Malindi tunamhakikishia 100% tupo pamoja naye inshallah, ikifika 2025 hatutofanya makosa.
Kabisa kabisa.
Ishra, tunaona Malindi pale parking yetu ile kabisa.
Ya, inang'ara kabisa.
Mimi mwanzo nilikuwa napita nasema hichi ni nijua hoteli, kumbe ni parking. Tutakuwa tuko juu kwa juu kwa kweli kabisa.
Tutakuwa tupo juu kwa juu kweli. Aha.
Mwananchi mwingine anasema, naitwa Rehema Makame Msheli wa Pangawe. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa maendeleo mazuri, kujenga masoko, hospitali na skuli kuzisambaza kila wilaya ni jambo zuri sana. Kwa kweli tumenufaika na mahospitali, mashule
Kabisa, na mahospitali, mashule, masoko ni mazuri sana. Ni sawa sawa tuseme masoko ni sawa sawa na zile hoteli za 5 star au imezidi zaidi ya hapo.
kabisa. Unajua kama mtu hajakwambia lile ni soko huwezi kujua kabisa.
Hujui, unasema ile ni hoteli, kumbe ni soko kabisa.
Anasema asalamu alaikum, naitwa Kunut Isabedi, mwalimu skuli ya primary mjumuisho Jendele. Napenda kutoa shukrani na pongezi za dhati kwenu kwa Mheshimiwa Rais na wawakilishi wake wote. Kiujumla mnaupiga mwingi na matendo yenu tunayaona.
Kabisa.
Wazanzibari tumekuwa tukijivunia kwa utendaji wenu bora na endelevu. Pongezi za dhati kwenu na hongereni sana. Hongera sana Dr. Mwinyi kwa kuahidi na kutekeleza.
Kabisa. Keleza kabisa.
Bikunuti huyu mwalimu wa Jendele, na hawa nafikiri tuliwahi kufanya kipindi hapa nyuma kutoka wale walimu ambao walijitolea, tunaona kwamba huyu ni mnufaika mmoja ya.
Bikunuti mwalimu wa Jendele. Ya. Ni mnufaika mmoja ambao tulitembea katika ile skuli ya Jendele kule, tulikuta kwamba kule ndani ya skuli kuna madahalia yale ya wanafunzi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi watoto wao wanakaa mbali na ambao watu wenye ulemavu, kwa hiyo hawawezi kurudi makwao, wanabakia kule kule.
Ndio. Wao wanabakia pale
Ya chakula kipo kule kule, yani kila kitu kipo kule kule. Hii ni yote tuseme ya kwamba Mheshimiwa Rais tulimpa imani, lakini yeye sasa hivi anatulipa yale maendeleo tunayoyahitaji, anaturejeshea matumaini mazuri kabisa.
kabisa. Katurejeshea matumaini mazuri kabisa. Mwananchi mwingine anasema asalamu alaikum, naitwa Dana, natoka Magogoni Mikarafuni.
Ndio
Naipongeza sana serikali ya awamu ya 8 kwa kazi kubwa inayofanya ya kuleta maendeleo Zanzibar.
kabisa.
Lakini pia namshukuru Dr. Mwinyi kwa kuwa mimi ni miongoni mwa kijana niliyepata zile ajira alizotoa ahadi. Nilijitolea miaka 7 bila ajira. Dr. Mwinyi mitano tena kwa maendeleo. Swala la kujitolea linataka moyo sana Ishra.
Sana
Na siku zote mimi hupenda kuambia watu, jitolee utaonekana. Kwa hiyo vijana wenzangu nawasihi tuwe na ile moyo wa kujitolea.
utaonekana kweli. Wa kujitolea, ya
Huenda kule kujitolea kwako kwa kuletea faida baadaye.
baadaye.
Okay, mwananchi mwingine anasema, naitwa Hadija Omar Sinani, nampongeza Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kuanzisha mfumo wa Sema na Rais. Kwa hakika umesaidia sana kufikisha taarifa moja kwa moja kuhusiana na kero au changamoto zetu kwa kupatiwa ufumbuzi.
Kabisa.
Pia napongeza kwa kutuletea maendeleo ndani ya muda mfupi. Tumeona mambo mengi mno aliyotufanyia Zanzibar 2020. Sio hii tena, imebadilika sana. Tunashukuru sana. Kwa hakika umeupiga mwingi. Tunasema mitano tena. Baba, endelea kutufurahisha. Mwananchi wa mwisho kwa leo anasema, naitwa Mosi Bakari Abdi. Mheshimiwa Dr. Mwinyi kaboresha pensheni za wastaafu wote, pia na pensheni jamii, wala hatuna cha kumlipa, hata tukiyasifia hatuyamalizi, ila Mwenyezi Mungu ndiye atayemlipa mema yake hapa duniani na kesho yaumul kiyama. Ya Rabbi, alisema yajayo yanafurahisha, lakini yajayo yametimia.
Yametimia.
Ishra, Kwa kweli wananchi wanamaliza kila kitu Sina mengi ya kuongeza ndani ya wiki hii.
Heko Dr. Mwinyi. kabisa.
Hayo ndio tuliokuwa nao katika kipengele chetu cha SNR mitandaoni, na kushukuru sana.
Mimi nilifikiri tunaendelea.
Kuacha Utamu umeisha, tunawawekea.
Utamu umeisha. Asante sana.
Haya, nakushukuru.
Shukrani sana. Mtazamaji, unaweza kutuma salamu za pongezi na mafanikio kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kupitia nambari zinazoonekana mbele ya runinga yako, na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki. Asante sana wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar. Kipindi hiki kwa siku ya leo hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, au unaweza kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Mimi naitwa Ishra, mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo. Alamsiki.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako.
Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa nafasi.
Alhamdulillah, ikaniitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi.
Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri na yeye.
Nashukuru sana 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 tena sana.
Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo.
Rais wetu Dkt. Mwinyi amefanya kazi nzuri. Asante sana Dokta. Tumshukuru tu kiukweli, maua yake apewe.